Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutakuwa na masomo mawili. Tutakuwa na masomo mawili kwa sababu jana hatukuwa na somo lolote. Kwa hiyo leo tutakuwa na somo hili la kukata guberi na nitaelekeza jinsi ya kukata hiyo mikono. Hiyo mikono ambayo inaweka plastiki nitaelekeza jinsi, njia rahisi ambayo unaweza kukata na ukapata mkono wako vizuri. Kwa kwanza kabisa kitambaa chako cha guberi kama unakata unashona mwenyewe ama unamshonea mtu kinatakiwa kukianzie mita 4, inategemea na guberi. Lakini guberi hili ambalo naelekeza mimi zinatakiwa mita 4 za kitambaa. Ukikata mita 3.5 kinaweza kuwa kidogo, na bora kitambaa kiwe kikubwa kuliko kuwa kidogo. Kwa hiyo jinsi ya kukata hiyo guberi, kwanza kabisa tutaanza kwa kukata kipande cha nyuma, na hii guberi tutakata medium. Medium mwenye kifua kuanzia inchi 36 ndo medium. Kwa hiyo hii ni medium, na tutakata kifua cha guberi hii, kifua inchi 36, hips inchi 39, urefu inchi 50, bega inchi 15 na mkono inchi 21. Kwa kwanza kabisa tutaanza kwa kupima mkono. Mkono tumesema inchi 21 hii hapa. Lakini sasa inchi 21 unaona kuna kipande kimeunganishwa kule. Hicho kipande ni inchi 3, kwa kwenye 21 natakiwa utoe inchi 3 ambayo itabaki inchi 18. Kwa inchi 18 iko hapa. Hii inchi 18 ni urefu wa mkono. Ukijumlisha na inchi 7.5 utapata inchi 25.5. Kwa hiyo upana wako wa hapa unatakiwa uwe inchi 25.5. Tutaongeza na nusu inchi wakati wa kuja kuunganisha kile kipande ambacho tumekitoa. Kwa itakuwa inchi 26. Kwa kutoka hapa hadi hapa ni inchi 26. Hii ni guberi ya kipepeo ambayo size ni medium, mwenye kifua 36, inchi 36. Kwa urefu wetu wa mkono utakuwa inchi 26. Urefu wetu wote unatakiwa uwe inchi 50. Sawa, lakini hii ni size medium. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa umpime mteja wako au ujipime wewe mwenyewe ili kupata uhakika wa mpimo. Kwa baada ya hapo tutapima hips. Guberi mara nyingi nataka hips au goti, lakini hii inataka hips. Kwa hiyo hips hapa tutapima inchi 21. Hii hapa hips yetu inaishia kwenye inchi 21. Utatakiwa unyooshe mstari kama hivi, na utatakiwa upime urefu wetu wote ndo huu hapa. Sawa. Baada hapo tunakuja kwenye shingo. Shingo kwa sababu asilimia kubwa guberi hazina zipu, kwa hiyo shingo utapima kwa kuchukua kwapa, ambapo kwapa hapa ukiishuka ile kwapa ni inchi 7.5. Nusu ya hii ni 3 na robo tatu. 3 na robo tatu. Kwa hiyo shingo upana huu utapima inchi 3 na robo tatu, hiki kipande cha nyuma kumbuka. Urefu utapima inchi 2. Kwa utatoa hivi, upana 3 na robo tatu inchi, urefu inchi 2. Baada hapo tunakuja kwenye hips. Hips tumesema ni inchi 39. Unagawanya mara 4, tukigawanya mara 4 inchi 39 hii hapa. Ukigawanya mara 4 utapata 19.5. 19.5 ukigawanya tena mara 2, ukigawanya mara 2 utapata 19.5, ukigawanya tena mara 2 utapata 9 na robo tatu. Kwa hiyo hips ukigawanya mara 4 39 unapata 9 na robo tatu iko hapa. Lakini sasa tunatakiwa tuongeze inchi za kushonea na inchi za kuipa nafasi guberi yetu. Kwa hiyo ukifanya hivyo utaongeza inchi 3 hizi hapa, inchi 3. Sawa? Na kwa upande wa upana kule utachukua hii inchi 13 chini. Utapima inchi 13 hapa, utaongeza na inchi 4 hizi hapa. Baada ya kufanya hivyo, kwa huku utatoa shape kama hivi kwa chini, na kwa upande wa juu sasa tutakuja kutoka huku tutoe shape ambayo shape yake itakuwa ni ya kipepeo kama hivi ambavyo unaiona nyuma kama hivi, na utakata vilivyobaki hivi. Utakapokata utapata shape kama hii. Umeona huyu kipepeo huyu, unamuona huyu kipepeo huyu. Kwa hiki kitakuwa kipande cha nyuma. Tuje kwenye kipande cha mbele. Kipande cha mbele umeona hapo kwenye vifungo hapo. Hapo kwenye vifungo unatakiwa huku pembeni huku uache inchi 2. Umeziona hizi inchi 2 hizi? Unatakiwa, lakini mimi natumia sentimita, wewe tumia inchi. Utatakiwa uache inchi 2, kwa utaacha inchi 2 kama hivi ambavyo nafanya mimi. Utaacha inchi 2. Baada ya kuacha inchi 2, utanyoosha mstari kama hivi. Hizi ni inchi 2. Sawa? Inchi 2 hizi hapa. Baada hapo, tuje kwenye hiki kipande cha nyuma, vipimo vyake viliishia hapa. Nilikosea vipimo 2 kwa ajili ya kuja kushonea pale ule mshono. Baada hapo utatoa kopi ya kipande cha nyuma kama kilivyo. Tayari hapo umeshaacha hizi inchi 2, utatoa kopi ya kipande cha nyuma. Toa kopi ya kipande cha nyuma, utaitoa hivi, shingo, utanyoosha mstari wetu huku kama kawaida na hapa. Sasa kwa upande wa shingo ya mbele, kwa sababu haina zipu, utashuka inchi 7 hii hapa, inchi 7 au 6.5 unapohitaji mwenyewe. Utashuka inchi 6 hii hapa. Baada hapo utanyoosha mstari wako kama hivi, yani utatoa shape. Sawa? Hiki unaweza ukakikunjia kwa nyuma kama hivi, ili wakati wa kuja kushona hii shingo isije ikasumbua, kama hivi, na baadaye utakata kama hivi. Sawa? Baada ya hapo kinachofuata hapa, unganisha tu hivi, toa tu hivi, kwa sababu tunakuja kuweka kipande, tunaziba huku juu tu, hapa tunaacha hivi. Kwa hii ncha hapa isitoke hapa hapa na ncha. Kwa baada hapo utakata na kipande chako cha mbele kama hivi. Baada ya kukata kwa kipande cha mbele kitakuwa kama hivi. Sawa? Unachotakiwa kufanya wewe wakati wa kuja kushona, unatakiwa ushone kuanzia hapa hapa hadi hapa. Sawa? Utashona hii hadi hipsi inapoishia hapa hadi hapa. Baada ya kushona, aidha utashona hadi hips inapoishia au utashona hadi kwenye kifua kinapoishia. Maamuzi ni yako, kushona hadi kwenye hips au kushona hadi kwenye kifua inchi 15. Kwa baada ya kushona kutoka huku hadi hapa, huku kutakuwa huko wazi. Huku utakushonea kwa nyuma kama tunavyoshona nyuma, huku utashona hivi. Baada ya kushona utakuja utakigeuzia hivi kama hivi. Sawa, baada ya kugeuzia hivi alafu utakuja tena ushonee hapa wakati wa kuja kushona shingo. Kwa hiki baada hivi upana huu unatakiwa huu upana uwe inchi 8, inchi 8. Urefu unatakiwa upime mzunguko wa hapa. Mzunguko wa hapa ukipima utapata inchi 27. Kwa hiyo hii 27, inchi 27 utaifanya mara mbili. Kwa hiyo ukiifanya mara mbili itakuwa inchi 54. Ndio unatakiwa huu urefu wa hiki kipande uwe inchi 54. Kwa baada ya hapo utakuja utakunja hivi. Baada ya kukunja utakuja utagongea marinda yale humu na utakuja ukishonea. Baada ya kugongea marinda utakuja utakishonea humu, yani itakuja hivi. Utakishonea hivi hadi hapa. Sawa? Ukikishonea hapa utakuja utaunganisha hivi wakati wa kuunganisha guberi lako. Kwa hivi ndivyo inavyokatwa hiyo guberi ya kipepeo. Kama una swali lolote utaniandikia hapo chini. Haya. Sasa naelekeza jinsi ya kukata huo mkono. Huo mkono bwana, unatakiwa uwe na kipande chako cha mkono kama hiki, ambapo hiki tutakigawa katikati hapa. Hapa kati tutapagawa hivi na kukata ili tupate na upande mmoja wa hiki kipande. Baada ya kukata na nini hiki, kinachofuata sasa utapima, kwa sababu unachotakiwa ni kuigawa nusu hii.
ambayo itakuwa ni inchi 12. Nusu ya mkono wako. Kama mkono wako ni 22 unatakiwa ugawanye mara mbili. Kama 24 ugawanye mara mbili. Kwa hapa utagawanya mkono wako kama hivi. Kukata utakuja utagawanya na huku chini. Inategemea unagawanya vipande vingapi, lakini hapa nagawanya vitatu. Kwa baada ya kugawanya utachukua huu utaukata, usikate hadi mwisho, karibia na mwisho. Sawa, kwa huku utakuwa hivi na huku utakata karibia na mwisho, na hapa utakata karibia na mwisho. Sasa baada ya kupata kama hivi hivi, utachukua kipande chako hiki chingine ambacho kwako wewe itakuwa ni kipande cha kitambaa, utakunja mara mbili huku. Baada ya kukunja mara mbili, utaweka hiki kipande chako hivi na huku utakitawanya hivi. Sawa? Kwa baada hapo utatoa kopi ya huu mkono. Kwa baada ya kupata hivi utakata. Hiyo ukikata kwa itakuwa ni mara mbili, sawa? Baada ya kukata sasa plastiki ya inchi na nusu itabidi uongeze inchi 1.5 huku. Utakunja baadaye upenyeze plastiki kwenye huu mkono. Kama hutaki kuweka plastiki unakunja marinda, baadaye utakuja kama unaunganisha na kipande kingine, lakini hiyo imewekwa plastiki. Kwa hiyo huku utakunja hivi, utaongeza inchi 1.5 kwa ajili ya kukunjia hivi kuja kuingiza plastiki. Hivi ndivyo unavyokatwa huo mkono ambao umeuona hapo. Kama una swali utaniuliza.